Ni afueni kwa gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo baada ya mahakama kuu huko Kitale kutoa agizo la kuzuia kukamatwa kwake kwa kuondoa vizuizi vya polisi pamoja na kumtorosha aliyekuwa amekamatwa na polisi. Hivi sasa tunaungana naye Collins Shitiabayi atuarifu zaidi kuhusiana na hatua hii ambayo imetolewa muda mfupi tu kabla ya sisi kwenda hewani.
Asante Nimrod, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Kweli kabisa ni afueni kwa gavana Lunyang'apuo baada ya ile agizo ambayo ilikuwa imetolewa na maafisa wa polisi kwamba akamatwe kufuatia kisa cha wiki iliyopita ambapo alionekana kwenye kamera akiweza kutoa vizuizi vya barabara akilalamikia kudhulumiwa kwa wanabodaboda katika kaunti ya Pokot Magharibi. Sasa mahakama imesema kwamba gavana asiweze kukamatwa na pia aweze kurejeshewa maafisa wake wa usalama ambao walikuwa wanamlinda katika boma lake na pia maafisa wake wa binafsi ambao walikuwa wanamlinda. Moja kwa moja nitaongea na wakili wake. Je, atuambie, tumekuwa tukiona baadhi ya hatua ya mahakama ambayo imetolewa haijakuwa ikitiliwa maanane. Je, wakili, kama haitatiliwa maanane, nyinyi mtachukua hatua gani? Kwa sababu tunaona kwamba mmepata hiyo agizo na huenda pia wakakiuka agizo hilo, mtachukua hatua gani?
Kwanza ningependa kusema kwamba mahakama imetoa order. Ile order ni ya kusimamisha ile arrest ya governor ya West Pokot. Kwa hivyo hii order imefikishwa kwa ofisi ya Inspector General wa Police, na akiendelea asipotii hiyo order, basi sisi tutarudi kotini na tuambie koti kwamba hawajatii ile amri ya mahakama na tutaweza kupata further orders ya against Boinnet himself.
Okay, nyinyi mlikuwa mnataka mahakama iwasaidie kufanya nini na nini na nini?
Ile oda ambayo tumepata kotini ni kwanza, serikali kupitia Matiang'i, DPP na Inspector General wasimshike, wasimkamate, wasimpeleke kotini Governor West Pokot. Pili, tulikuwa tunataka wale maafisa wa polisi wale ambao walikuwa wamekuwa seconded kwake wamchunge, wale ambao walikuwa wametolewa warudishwe immediately. Kwa hivyo koti imeamua kwamba wale maafisa warudishwe saa hivi hivi. Halafu pia koti imesema kwamba wakati hawa maafisa wakirudishwa wasitolewe tena na Inspector General wa polisi, kwa sababu kufanya hivyo inadhulumu haki ya governor ambayo imeprotectiwa na katiba ya Kenya.
Ni wakili wa gavana Profesa Lunyang'apuo, gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi, anaitwa Peter Wanyama, na moja kwa moja nitazungumza na spika wa bunge la kaunti ya Pokot Magharibi. Je, nyinyi kama viongozi mnahisi vipi baada ya mahakama kutoa agizo hilo?
Mwanzo tungependa kushukuru kazi ambaye wakili wetu amefanya pamoja na mahakama yetu ya Kenya. Imetufanyia leo mambo mema, maana sasa gavana wetu atarejeshewa wale walinzi wake wa nyumbani na pamoja wa kumlinda yeye. Alafu pili, pia tumepata kujua kwamba mahakama inasikiza kila mmoja. La tatu, bado tunaomba jinsi tumekuwa tukiuliza kama viongozi wa kaunti yetu ya Pokot Magharibi kwamba wakati sisi tunapotetea watu wetu tusidhulumiwe na watu wa security. Maana tumeona hiyo imekuwa ni dhuluma kumnyang'anya mheshimiwa gavana walinzi wake wa nyumbani na pamoja na wale wa kumlinda yeye binafsi. So tunashukuru leo mahakama na tunaambia watu wetu kwamba mambo yatarudi salama. Na kuomba pia kiongozi wa security Bwana Boinnet na CS Matiang'i aweze pia kutii amri ya mahakama, sababu yeye ni Mkenya na ni kiongozi, watii yale mahakama imewaamuru.
Huyo amekuwa spika wa bunge la kaunti ya Pokot Magharibi Bi Catherine Kenyanga, ambaye anasema kwamba ameshukuru hatua ambayo mahakama imeweza kuchukua ili kumwezesha gavana aweze kurejelea majukumu yake kule ofisini.